Umekuwa mtu wa kuota ndoto mbaya katikati ya usingizi, mara usingizi unakata kabisa, unajikuta hauna usingizi. Pia kwa wewe ambaye unaamka asubuhi ukiwa una uchovu sana, yaani usiku mzima umelala, lakini asubuhi ukiamka ndo una uchovu kuliko hata kabla haujalala. Badala ya kulala upunguze uchovu, basi ukiamka uchovu ndo umezidi kabisa. Leo nakwenda kukuelekeza namna gani unaweza ukafanya kabla ya kulala ili uweze kuwa vizuri, vitu vibaya visiweze kukupata wakati wa usiku, wachawi wasiweze kukupata wakati wa usiku, uweze kuondoa nguvu zote mbaya ambazo ulikuwa umezikusanya kwa siku nzima ziweze kuondoka kwenye mwili wako, ili asubuhi ukiamka mwili wako uwe vizuri kuweza kujiandaa kwa ajili ya siku mpya. Hello, habari, karibuni tena katika channel yetu, na kama wewe ni mgeni kwenye channel yetu, tafadhali tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe kwanza kuona kila tutapokuwa tunaposti video mpya. Na leo moja kwa moja tuende kwenye somo letu ambalo nimekuambia kwamba inabidi ufanye hivi vitu kabla hujalala ili usiweze kupata vitu vibaya wakati wa usiku, kujiepusha na mandoto mabaya, uweze kuamka ukiwa na positive energy ya kutosha, mwili wako uwe mpya kabisa, usiamke na mauchovu ya ajabu yanayokufanya ushindwe kufanya kazi zako, unakuwa kama vile haujalala, usingizi bado uko nao, hauna ile nguvu ambayo unaweza kuanza nayo siku nyingine. Kwanza kabisa inabidi mtu uangalie kitanda chako, position uliyokiweka. Usipende kuweka kitanda chako pale ambako unaweka kichwa chako kikawa kimeelekea mlango. Yaani pale kwenye mlango usielekeze kichwa chako mlangoni. Kwenye ule mlango ambao unatoka kwenye chumba chako usiweke kitanda, yaani kitanda kiweke upande mwingine ambako hakitokuwa kichwa chako hautokilaza pale kwenye karibia na mlango. Yaani usilaze uelekeo wa mlango kichwa chako. Ukiweka kichwa chako katika upande wa mlango utakuwa unaota ndoto mbaya sana. Hiyo hata wazee huwa wanasema, bibi zetu walikuwa wanasema sana ile swala, lakini watu wanakuwa wanapuuzia, lakini ni sababu kubwa inayofanya mtu huwa unaota ndoto mbaya ukielekeza kichwa chako kwenye mlango. Kwa hiyo hakikisha kabla hujalala, hakikisha kitanda chako kisiwe upande wa mlango. Hiyo itakusaidia sana kuto kuota ndoto mbaya, usingizi kukata usiku, na utaamka ukiwa vizuri kabisa, wala hutoota ndoto mbaya. Pia kitu kingine kinachoweza kukusaidia wewe ambaye unaamka asubuhi umechoka, vitu vibaya vinakujia usiku, unaamka asubuhi umechoka, pia ni kuweza kulala ukiwa uko free of stress. Yaani ulale ukiwa hauna stress kichwani, hauna woga wala kitu chochote ambacho kinakuwa kibaya kinachozunguka kwenye kichwa chako. Yaani usiwe na wasiwasi wala woga wala mawazo yoyote ambayo ni hasi yakiwa kichwani kwako. Na unaweza kujisaidia ili usiweze kupata mawazo hayo kwa kuoga maji kabla ya kulala. Yaani kabla hujalala hakikisha umeoga, umejimwagia maji vizuri kuondoa ile stress, na wakati utakapomaliza kuoga utajisikia mwili wako ukiwa kama umepata nafuu fulani. Unaweza ukawa ulikuwa na hasira fulani au ulikuwa na mawazo fulani, lakini wakati utakapokuwa umeoga maji yako ya baridi utajisikia mwili wako kama umepumua. Kwa hiyo utakapolala lazima mwili wako utarelax na asubuhi utaamka ukiwa upo vizuri kabisa, na nguvu zote mbaya kwenye mwili wako zitatoka na utaweza kupumua vizuri. Pia wewe ambaye asubuhi unaamka umechoka, kama vile haujapata usingizi, hakikisha kwenye chumba chako umefungua dirisha. Usiku mtu unapolala huwa negative energy zote ambazo umezikusanya kwa siku nzima, zile nguvu mbaya zote ambazo umezikusanya wakati unatembea huko mitaani siku nzima, huwa zinatoka wakati umelala. Kwa hiyo zile nguvu mbaya zinapotoka na zikakosa sehemu ya kupitia, basi huwa unabaki nazo humo ndani. Kwa hiyo jitahidi kufungua madirisha yako kabla ya kulala, ili zile nguvu mbaya zikitoka kwenye mwili wako zitoke nje, ili asubuhi uweze kuamka ukiwa una nguvu mpya kabisa. Kitu kingine ambacho kinaweza kukusaidia wewe ambaye unaota ndoto mbaya asubuhi unakosa, unajikuta umechoka, pia hakikisha chini ya kitanda chako haujaweka makorokoro, haujaweka mamizigo. Yaani chini ya kitanda chako hakikisha haujaweka vitu vingi. Yaani ikiwezekana usiweke kitu chochote kabisa chini ya kitanda chako. Unapoweka vitu vingi chini ya kitanda chako kunasababisha kunakuwa na hewa ambayo ni nzito, unashindwa kupumua vizuri, hivyo hauta relax wakati wa kulala na asubuhi lazima utaamka umechoka. Na pia zile nguvu mbaya ambazo zitatoka kwenye mwili wako zikikosa pa kwenda, basi zitaingia chini ya kitanda chako, hivyo zitakuvaa tena asubuhi, hivyo utaamka umechoka mara mbili yake. Kwa hiyo umelala umechoka na unaamka ukiwa vile vile una uchovu wako kwa sababu ya vitu ambavyo vipo kule kwenye chumba chako.
Jitahidi sana kufanya hivyo vitu nilivyokuambia hapo kabla ya kulala. Hakika matokeo utayaona na utakuwa unaamka vizuri, hautakuwa na uchovu. Ndoto zile mbaya mbaya zinazokutokea usiku pia zitaondoka ukifanya hizo njia chache ambazo nimekuambia. Kwa leo nimeelekeza njia chache, nitaendelea kuelekeza nyingine. Hakikisha unabonyeza neno subscribe ili uanze kuona kila nitakapokuwa na posti somo jipya, kuendelea kuelezea njia nyingine zaidi za kufanya kwa wewe ambaye unasumbuliwa na ndoto usiku na ambaye unaamka umechoka, mambo yako usiku hayaeleweki, mara usingizi umekata. Nitaendelea kuelezea njia nyingine zaidi. Asanteni sana kwa kunisikiliza, na pia napenda kusisitiza kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.